Kwa jina naitwa Kondo Musa Dako, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa kisoka wa Ilala IDFA. Kwanza ningependa kuwapongeza waandaaji kwa maana ya Bimkubwa Royal Tour Cup 2023 kwa hiki ambacho wanakifanya ambacho kinakwenda kuongeza chachu ya mafanikio ambayo yanapatikana Tanzania kupitia TFF. Kwa maana Tanzania kwenye football kwa miaka ya hivi karibuni tumeona maendeleo makubwa kwenye timu mbalimbali, timu za wanawake, timu za vijana na hadi timu ya wakubwa. Kwenye football eneo la development ni eneo muhimu sana ambalo linatakiwa liwekewe vipaumbele na mkazo mkubwa, kwani maendeleo ya soka katika nchi yoyote duniani yanategemea na jinsi ulivyojiandaa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo kwa hili linaloenda kufanyika kwa mashindano haya yanaongeza wigo mpana ambao kwenye maendeleo ya mpira inahitajika, kwa maana kuwapa vijana nafasi ya kucheza. Sisi kwetu sisi kama wasimamizi wakuu wa mpira wa miguu ndani ya Ilala, kwetu hili ni faraja kubwa na tunawapongeza sana waandaaji wa Bimkubwa Royal Cup kwa maana mnautendea haki mpira wetu wa Tanzania na mnaonyesha jinsi gani mnaunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa kwanza na Mheshimiwa Rais kwa maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu, kwa maana ya kumuunga mkono kile ambacho wanakifanya, lakini la pili mnaunga mkono TFF wakiwa wasimamizi wa mpira wetu, lakini la tatu mnatuunga sisi wengine wadau wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hongereni sana. Nini faida ya mashindano haya kwetu sisi? La kwanza, kuwaunganisha vijana na kuwapa platform ya kuweza kucheza mpira. La pili, kuinua vipaji, kwa maana kuwapa platform kubwa vijana ambao wanakwenda kuonyesha uwezo wao. Kwetu sisi kama wasimamizi wa mpira, tunachokiangalia zaidi ni kwenye development, ni competition zaidi, kutengeneza wachezaji wapambane, kuweza kuwainua. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii niwapongeze tena waandaaji wa Bimkubwa Royal Cup kwa maana wametusaidia, wanasaidia kazi kubwa ambayo TFF na washirika wake wanakwenda kuifanya. Kwa hiyo naomba hii iwe mwanzo mzuri, muendelee kutusapoti na sisi kama waandaaji, kama wasimamizi wa mpira kwa eneo la Ilala tutajitahidi kuzingatia yale ambayo malengo ya mashindano haya, kuhakikisha umri sahihi ili tuweze kufikisha kile ambacho waandaaji wanakihitaji. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru na kusema tuko tayari kwa ajili ya kusimamia mashindano haya kwa ngazi ya Ilala, kwa maana tunajua sisi tutakuwa wasimamizi kwenye swala zima la uandaaji, uchezaji na upatikanaji wa waliohusika kwa maana ya washindi, kwa lengo la kuinua mpira wetu Tanzania. Nashukuru sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au ingia tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.